Ukiachana na hiyo story bana, kitu kingine ambacho amekizungumza CECCY ni kwamba Lukamba ni mbishi. Mbishi kwa sababu gani? Amen. Anasema hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inapatikana kwa mpiga picha huyo, mpiga picha mnato. Umeona, ambaye amefanya kazi na lebo ya WCB. So kingine ambacho amezungumza ni kwamba modo Bongo hawalipwi vizuri, kwa hiyo kama hakuna dili za nje basi ni bora tu atamkie bana akae ndani alafu mambo mengine yaendelee. Sinaelewa, Anapiga story zaidi na E-News kubwa kuliko.
Kuna kipindi nilipita kwenye Insta nikakuta CECCY anakula raundi nyingi sana Dubai wapi, ni kama ana biashara zake mambo ya fashion. Nikawaza nikasema akiendaga akikaga muda wa siku ngapi huko unaona baby sasa urudi.
Inatokea miezi miwili mitatu hivi. Naambia fanya kazi, unajua bongo kiivo iko hivi. Tasnia yetu ya samani kama atakuwa nawakosea, lakini tasnia yetu ya mamodo kidogo kwenye masuala ya malipo ni ndogo sana. Yaani wanahitaji wasanii, wanahitaji kuwathamini wanawake, unaelewa, kwa sababu ni watu ambao wanawapendezeshea video zao, umeelewa? Kwa hiyo wajitahidi kidogo kuwalipa vizuri. Sasa kwa mimi siwezi kumruhusu mwanamke wangu kufanya hapa. Kiukweli kwa mimi haina maana kwamba ni vibaya, lakini kwa mtazamo wangu mimi naona kabisa si sahihi ili kufanya kazi hapa. Hususan na mamodo, yani ulipaji wao ni wa kawaida sana. Yani ni wa kawaida. Bora atulie nyumbani. Nitampa kila kitu atulie tu.
Bwana shemeji, kweli ukipewa kila kitu utatulia ndani au tunataka biashara pia zifanyike?
Inategemea na kitu. Kama ningekuwa nafanya kitu kikubwa zaidi ambacho mwenyewe kinamridhisha, na ndio maana nakifanya, like kwa sababu nafanya kitu, lakini kwa sababu kama anavyosema kwamba modeling hapa ina malipo madogo, kwa hawezi kuniruhusu kwamba nitoke nje nikafanye kazi ya malipo madogo. Na ndio maana akasema kama ingekuwa ni hivyo bora hata angeniweka ndani, yeye ndo anihudumie nipe kila kitu, kwa sababu kazi watu naofanya nao internationally wanalipa vizuri, that's why ana accept mimi kwenda kufanya kazi internationally.
Yaani unajua ilivyo kazi moja ya kule anayofanya ni mara mia, hela ya mara mia ya modo wa hapa. Sasa hii uta calculate hapo utajua kabisa kama wanalipwa shilingi ngapi.
Mara mia ya hela anayolipwa modo hapa Bongo.
Yaani kazi yake moja anayofanya kwa siku ni ya mara mia. Yaani afanye kazi 100 modo.
Kazi gani
Kazi gani? What do you mean?
hiyo?
Huyu anafanya modeling mke wangu.
Mara mia.
Lakini wenzetu malipo yao, yani malipo yao.
Malipo inaweza ikawa kazi ni ile ile, lakini malipo sasa ndio yanatofautiana.
Yaani unaweza malipo.
Kitu gani cha pekee ambacho mnajivunia nacho kwenye mahusiano yenu?
Tunapendana sana. Alafu tunajuana. Kwa upande wangu mimi sijui yeye, kwa mimi like hivyo ndio vitu ambavyo najivunia kwenye mahusiano yangu. Sijui yeye.
Ni kitu gani akikifanya Lukamba oga unaonaga baby hapo unanikwaza?
Inategemea, viko vingi vingi, si unajua mahusiano. Like baby. Vipo vingi, lakini inategemea kwa kweli. Kuna vitu vingi kama kitu cha mwisho, ubishi. Unaweza kumwambia fanya hiki akataka kufanya vile. Mpaka sasa nibadilishie sauti kwa baby hapo unanikwaza. Ndio tunaelewana.
Lukawise ni mtata sana.
Kwenye kupaka mafuta ni mtata sana. Mzee wangu ni mtata. Unajua ilivyo sana mambo kupaka na mafuta kama vitumbua bana. Unajua mimi ndio kitu ambacho sipendi, yani kitu ambacho sipendi. Alafu mimi niko rough sana kwenye kuvua nguo na natupa chini, yani unajua hasa ni kitu ambacho hapendi, kwa hiyo ndo utata unaanziaga hapo tu yani. Yeah.
Comment za timu nyingine nishakutaga kuna kipindi moja kama Lukamba anagombeza gombeza yani kwenye timu hizi, mara Jabulani katupa ile, huyu katupa ile. Uoga ukikaa ukaona da baby wangu mbona kama wanamsema sana, haikuumizi?
Inategemea, yani mimi mpaka uniumize. Ash. Tena especially kwa mtu ambaye nipo naye, nikimaanisha mume wangu. Kwa sababu mimi ndo namjua, mimi ndo namuelewa. Kwa hiyo hata kama wakiandika kiasi gani, mimi ndo nayemjua. So it's hard for me kujisikia kwamba hii nimejisikia vibaya, hii nimepanic, hii hivi no.
Sema umepambana. Mlikuwa kama wawili watatu, lakini sasa hivi jeshi limebaki la mtu mmoja.
Mimi si mwanamke najiamini.
Watu wanaloga balaa huyo. Unaloga, usiseme tu.
So kweli jamani.
Unajua kuniloga hivi hivi.
No, waliologa wasemagi, si ndio?
Kwamba kauchawi akaonekanaje
Lakini kidogo kidogo kidogo.
Mtoto kapangua pangua. Unaona? Siri zinatoka mganga Tanga.
kamenyunyuziwa.
Hatari kaka.